Mwashamu Baba Askofu Method Kilaini, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba, Mheshimiwa Vicar General, waheshimiwa mapadre, watawa mliohudhuria hii misa ya kuaga mwili wa marehemu Ma Demetria, wapendwa wanakwaya, wapendwa watoto wa marehemu na wapendwa wanahabari na wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Maneno nilionayo ni kutoa shukrani kwanza kwa Mwashamu Baba Askofu Method Kilaini ambaye nilimuomba kwamba kwa kuwa yeye amekaa jimboni kwa muda mrefu ukilinganisha na mimi, nikamuomba kwamba ahubiri na kuendesha misa hii ya mazishi au kuongoza misa hii ya kuaga mwili wa marehemu. Nashukuru tumeweza kusikia yote ambayo walau yanahusu maisha yake ya huyu marehemu ambaye amelala mbele yetu. Washukuru mapadre mliofika kiongozwa na Vicar General kusali misa hii ya kumsindikiza mama huyu ambaye amekuwa ni mfano wa imani na mfadhili wa jimbo letu la Bukoba. Nawashukuru ninyi nyote mliofika kwa ajili ya tendo hili la shukrani na la huruma kwa huyu mama ambaye licha ya kwamba alikuwa na familia yake, lakini alijitolea mengi katika kuendeleza jimbo letu na katika hasa kusimika imani ya Kikatoliki, akiwa anatoa mifano na akiwa anashiriki kuishi hiyo imani. Kama tulivyosikia, ameacha alama ambazo hazitafutika katika kanisa letu. Kwa mfano, kanisa la kuabudia sio rahisi kuweza kufutika, na vituo vya njia ya msalaba vilivyojengwa kule Mgana na vyenyewe ni alama ambazo ni za kiimani ambazo hazitafutika. Tutaendelea tunapofika pale kwenye kikanisa hiki cha kuabudia au vituo vya njia ya msalaba na hata sehemu za maungamo zile alizozijenga kule Mgana, tutakuwa tunamkumbuka na nawaomba tuwe tunaendelea kumwombea tunapoziona hizo alama. Mimi ninamlinganisha kwa upande huo wa vitu alivyovifanya na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi ndiye alianza kujenga hekalu la Yerusalemu na baadaye Solomoni akaja akamalizia hekalu hilo la Yerusalemu. Sasa huyu mama ametuonyesha mfano mzuri wa jinsi tunavyopashwa kuishi imani yetu, tunavyopaswa kujenga mazingira yetu ya kiimani, mahekalu ya Mungu. Kwa hiyo tufuate mfano huo ambao ametuachia. Na Mfalme Solomoni ndiye aliyemalizia ujenzi wa hekalu la Yerusalemu. Sasa yale ambayo Ma Demetria hakuweza kuyamaliza, sisi tuliobaki nyuma Tufuate mfano wa Solomoni aliyemalizia hekalu la Yerusalemu, na sisi tumalizie yale ambayo hakuweza kumalizia. Kwa mfano, alikuwa nilishasikia kwamba alikuwa anapenda kujenga kanisa la Bikira Maria, na mimi nilishamwambia paroko kama inawezekana anaweza akaendelea na ujenzi, lakini hayo Mwenyezi Mungu akuweza kuruhusu ayafanye. Sasa ni sisi juu yetu kuweza kuyaanza na kuyafanya, kwa kuwa wazo lipo. Tunaomba sisi tuweze kujenga hicho kikanisa cha Bikira Maria ili watu wawe wanafika na kusali na kuwa kiweze kudumisha ibada ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tuendeleze pale yeye ambapo hakuweza kumalizia, na kama alivyosema ni challenge, labda changamoto. Neno changamoto linaweza likawa halina maana ya challenge hata kwa watoto wake. Yeye mama ameacha urithi wa imani. Katika imani mmeona jinsi alivyokuwa anaishi. Sasa ni juu yenu kuona kama mnaamua kuua yale mapokeo mazuri na kuchukua yenu. Je, mkiyaua watoto wenu sina wenyewe watakuja kuwa ya kwenu na kuendeleza yale wanayopenda? Hilo wazo liwafanye mtafakari juu ya maisha yenu na kazi alizozifanya mama yenu katika kanisa na katika hata mifano ya kuwalea. Kwa hiyo hiyo ni challenge. Naona changamoto labda alitoi nani nzuri. Sasa changamoto linaweza likamaanisha tatizo. Ni challenge inaonyesha kwamba asi muone kwamba hilo ndilo aliyowaachia. Sasa mtaliharibu au mtalitunza? Tuendelee kuomba kwa Mungu muweze kulitunza, na tuendelee kumwombea mama yetu huyu ambaye ametutangulia. Sisi kwa macho ya kibinadamu tunaona kwamba amefanya vizuri sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukajua. Hatuwezi tukajua. Kwa hiyo yote tunayaweka mikononi mwa Mungu, tukiwa na imani yale tunayofundishwa kwamba yanaonyesha kwamba alifanya vizuri, lakini huenda sehemu fulani alishindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo ninawaomba kama Mtakatifu Monika alivyomwambia Mtakatifu Agustino kwamba mnaweza mkanisahau sehemu nyingine zote, lakini tusimsahau huyu mama katika altare, katika ibada ya misa takatifu ambayo alipenda kuisali. Na nakumbuka mwaka jana tulipotangaza kwamba tutatembea kutoka hapa mpaka Mgana, ni mmojawapo, ingawa nguvu baadaye ziliishia njiani, ni mmojawapo ambaye tulitembea kutoka hapa warau mpaka kufikia Katoma, akiwa unaonyesha kwamba anapenda kusali rozari, anampenda Mama Bikira Maria, na kama Baba Askofu alivyoeleza kwenye mahubiri, alikuwa na ibada kwa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo nanyi watoto wake tafakari hilo alilolifanya mama yenu. Naendelea kuwashukuru. Labda sijui kama tutakuwa na sehemu ya kuweka misa za Za kumwombea nasikia hipo. Kwa hiyo tuendelee na ibada hasa kutoa heshima zetu za mwisho na kutoa mchango misa. Asanteni sana.